Nalipa kidogo kiwango cha show. Mimi Dar es Salaam nafanya show dola 10,000. Kwa yes, nimeweka milioni kama 25 fulani.
Dola 10,000. Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa kama utolipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu. Napendeza, nina ulinzi, nina usafiri, nikija nakula, nitavaa, nitabaki na hela yoyote mfukoni. Kwa hiyo Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana, mdogo wangu wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge. Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo. Yes, inakuwa.
Yeah.
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show, watu wengi sana walipenda ukaribu wenu na Yammi.
Yes. Yeah.
Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yammi nilijaribu, unajua mimi Yammi nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi? Eh?
Yeah, nampendaga sana Yammi. Yammi nampendaga.
Okay.
Natamani hata wewe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia, kwa hiyo but sishawahi kujaribu kuongea kuhusu swala la kazi pia. Kwa hiyo still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo, kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie. Nina mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani.
Okay. Okay.
Natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo itafika kipindi mimi na Yammi tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka.
Okay.
Yes.
Na unasema unavutiwa na Yammi. Yeye amekujibu nini?
Yammi mimi sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia? So hii ni mara ya kwanza unasema.
Yeah, nimesema na ndio watu watakuwa wamenisikia. Alafu chingine siwezi tu kumsikia.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
Unampenda Yammi alafu unahusishwa na Diva.
Ambacho kinakuvutia hasa kwa Yammi na unasema kwamba awe msichana wako?
La, Yammi napendaga sauti yake. Ana sauti nzuri sana Yammi. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo unataka kuzitoa kama as a singer.
Eh.
Umeona? Kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo, utandawazi umebadilika. Sisi tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa, na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa, ambao Dvoice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao wimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya, but na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Yes, na washikaji wengi wengi hapa. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Brian.
Umesema unampenda Yammi huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wanafanya muziki Tanzania hapa, ya nani not Lulu mimi. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba 1 unampa nani?
Mnavaliana nguo kabisa sasa.
Namba 1 sijajua, ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
rafiki yake sio mbaya.
alikuwa na rekodi.
Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa.
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
Mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua. Age ina change, hatuwezi kukaa eti kama eti tukiwa na nanili, but ni mwanamke mzuri Lulu. Kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia Piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yammi naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi hapo kati ya Lulu Diva na Yammi?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia.
Kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano au
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani kana.
Kwa neutral.
kwa sababu gani unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini hayako sawa kwa hiyo.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Sasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo, miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa. Wewe una miaka mingapi?
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 karibu miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima, sioni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Sioni.
Umri kwako sio tatizo.